Him or her for me.
Msalimie kwa niaba yangu.
Lovely, with purity, with love and joy.
Kwa hiyo mpende kwa niaba yangu, muonyeshe tabasamu, muonyeshe furaha yako.
I thank God for this wonderful time,
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu mzuri
the opportunity to talk about His Word.
kwamba tuendelee kulinena neno lake.
I thank the couple, the
Ninawashukuru wanandoa hawa,
apostle of the house.
watumishi watume katika nyumba.
I always trust God when He commits somebody in some position.
Mara nyingi namwamini Mungu anapompa mtu jukumu fulani au nafasi fulani.
God's choice is always perfect.
Uchaguzi wa Mungu siku zote ni mkamilifu.
When God appoints somebody for some specific work,
Mungu anapomchukua mtu na kumpa kazi maalumu,
He gives him not only one family, but cities, nations, and continents.
na wakati mwingine sio familia tu, lakini anachukua miji, anachukua taifa na bara kwa ujumla.
So Shumbusho family, I believe they are your parents and they care for you.
Na familia ya kina Shumbusho ninaamini ya kwamba wao ni wazazi kwenu na ni walezi kwenu.
I need a big amen. Yes, somebody to cry amen.
Ningehitaji ameni kubwa kabisa kama ile ambayo ndugu ameipiga hapo.
Yes, a big amen, a huge one.
Ameni kubwa kabisa.
Thank you.
Asante.
In these last days,
Katika kipindi hiki cha siku za mwisho,
church must come back to the family structure.
kanisa lazima lirudi katika kimo cha kifamilia.
When church is family,
Kwa hiyo kama kanisa inakuwa kama familia,
it is stable forever.
lenyewe ni imara milele.
But when the church is an association only,
Kama kanisa litakuwa ni chama tu,
there are interests.
kwa hiyo kutakuwa na vitu ambavyo vya kuvutia vutia.
When we are in association,
Tukiwa katika ushirika kama chama,
when somebody gets more than me,
mwingine anapopata zaidi kuliko ni mimi,
I'm in danger.
niko kwenye hatari.
But in a family,
Lakini kwenye familia,
when a son prospers,
kijana anapostawi,
the father is happy
baba anafurahi
because he prospered too with him.
kwa sababu anastawi pamoja naye.
Within a family,
Ndani ya familia,
when the father prospers,
baba anapostawi,
son and daughters are happy.
mabinti na vijana katika nyumba wanafurahi.
So the only way to keep the family, the church stable, is a family structure.
Ni namna tu ya kulifanya kanisa liwe imara ni kuliweka katika msingi wa kifamilia.
I'm speaking this from revelation, from experience too.
Ninasema kutokana na ufunuo, lakini pia na uzoefu.
After being a pastor for almost 28 years,
Baada ya kuwa mchungaji kwa zaidi ya miaka 28,
I've seen all the strategies to raise up church.
nimeona mikakati mbali mbali ya kuinua kanisa.
I've tried a church like school,
Nimeanza kanisa shuleni,
believing that more people get knowledge, they will react well and grow up.
nikidhani ya kwamba kwa sababu kule shuleni watu wanapata elimu, basi watakuwa na watakuwa watu wazuri.
But some people may grow in knowledge and still being mediocre in spirituality.
Na watu wanaweza wakakua katika ufahamu, katika elimu, lakini wakawa watoto wachanga sana katika mambo ya rohoni.
Because knowledge can grow without really changing.
Kwa sababu kuna uwezekano kabisa wa elimu kukua, maarifa kukua bila kuleta badiliko.
But when people feel within a family church,
Lakini watu wanapojisikia katika kanisa la familia,
when the leaders become fathers,
wakati viongozi wanakuwa mababa,
everybody's secure.
kila mtu ni mtoto.
Nobody is disturbed.
Hakuna anayesumbuliwa,
Because everybody works for the interest for everybody.
kwa sababu kila mmoja anataka faida ya kila mwingine, ya mwingine.
I praise God for this family church.
Ninamsifu Mungu kwa ajili ya kanisa hili la kifamilia.
East Wind is a family church.
Ili kulipata kanisa la familia,
Then we have future.
kwa hiyo pia tunakuwa na mustakabali.
I also thank God for the conference theme,
Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya ile mada ya kongamano hili kwamba ni sherehe.
celebration. Everybody cry celebration.
Kila mmoja aseme celebration.
I want to hear a big, huge cry, celebration.
Nataka upige kelele useme sherehe.
Not yet as I wish.
Si kama nilivyotaka.
Cry celebration.
Piga kelele sema. Amen.
Because Christianity
Kwa sababu Ukristo
is about celebration.
ni kusherekea.
We celebrate Golgotha.
Tunamshangilia Mungu.
We celebrate the cross.
Tunashangilia msalaba.
We celebrate the resurrection.
Tunashangilia ufufuko.
We celebrate the Holy Ghost.
Tunamshangilia Roho Mtakatifu.
We celebrate Pentecost.
Tunashangilia Pentekoste.
We celebrate, we celebrate, we celebrate, we celebrate, we celebrate, we celebrate, we celebrate.
Tunashangilia, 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 tunashangilia. Tunashangilia.
We celebrate the Lamb of God.
Tunamshangilia mwana kondoo wa Mungu.
Came humbly
Amekuja kwa unyenyekevu kufa kwa ajili yetu kwenye msalaba,
to die for us. Down on a cross, but raised from the dead.
lakini anafufuka kutoka kwa wafu.
And we celebrate.
Tunashangilia.
We celebrate for the one
Tunamshangilia yeye
who gets wounded for my healing.
ambaye alijeruhiwa kwa ajili ya uponyaji wangu.
We celebrate.
Tunashangilia.
We celebrate for the one who become cursed on a cross for me to become blessing.
Tunamshangilia yeye aliyelaniwa kwenye msalaba ili mimi niwe baraka.
This is why we celebrate.
Ndio maana tunashangilia.
We celebrate for the one who defeated the devil, Satan, demons, the power of darkness, and his victory is our victory.
Tunamshangilia yeye ambaye alimshinda shetani, shetani, mapepo, nguvu za giza, na ushindi wake ni ushindi wetu.
This is why we celebrate.
Ndio maana tunashangilia, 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 tunashangilia.
And we celebrate. We're going to celebrate. We're going to celebrate. And we celebrate. We celebrate the one
Tunamshangilia yeye aliyeshinda kifo,
who won the death. Coming out from the death.
akatoka kwenye mauti.
He is alive today.
Yu hai leo,
He is alive today.
ni hai leo,
He will be alive forever.
na atakuwa hai milele.
This is why we celebrate.
Ndio maana tunashangilia na kushangilia na kushangilia na kushangilia na kushangilia.
And we celebrate. And we celebrate. And we celebrate. And we celebrate. He celebrates. I celebrate.
Anashangilia, anashangilia, tunashangilia.
We celebrate. We celebrate the one who becomes sin
Tunamshangilia yeye aliyefanyika dhambi kwa ajili yetu.
for us. Today, I'm the saint.
Leo mimi ni mtakatifu
Because of him, we celebrate.
kwa sababu ya yeye. Tunashangilia, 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 tunashangilia,
We celebrate. We celebrate. We celebrate. We celebrate for the one he make himself poor
tunashangilia kwa ajili yake yeye aliyejifanya maskini
for me to become rich.
kwa ajili yangu niwe tajiri.
For that very reason, we celebrate.
Na hiyo ndio sababu tunashangilia, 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 tunashangilia yeye
We celebrate. We're going to celebrate. We're going to celebrate. We celebrate the one who came to die in order to break down the wall of enmity, the wall of separation, so that those who are separated, they may be united.
aliyekuja kufa ili kwamba avunje ukuta wa uadui, ukuta uliotutenga, ili kwamba waliotengwa waunganishwe.
For that reason, we celebrate.
Kwa sababu hiyo basi tunashangilia,
We celebrate.
tunashangilia,
We celebrate the one who came
tunamshangilia yeye aliyekuja atupe sisi uzima wa milele.
to give us eternal life. We will never die. We will never die.
Hutakufa, hutakufa.
This is why we celebrate.
Ndio maana tunashangilia, tunashangilia, tunashangilia.
We celebrate. Celebrate. Our God is a celebrating God.
Mungu wetu yeye ni Mungu wa kushangilia.
My God
Mungu Mungu
He pleased, he want to celebrate.
anapenda kushangiliwa.
He wants us to celebrate him.
Anakutaka wewe na mimi tumshangilie yeye.
The church should be a place
Kanisa lazima liwe mahali tunashangilia, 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 tunashangilia.
where we celebrate, where we celebrate, where we celebrate, where we celebrate, we celebrate, we celebrate, we celebrate, we celebrate.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Hallelujah!
Hallelujah.
No celebration.
Shangilio lako, kushangilia kwako,
No celebration. If there is no celebration, no life.
kama hakuna mashangilio, hamna uzima.
Where life is, we celebrate.
Mahali penye uzima kuna kushangilia.
When a baby comes in, we celebrate.
Mtoto anapozaliwa tunashangilia.
When somebody is healed, we celebrate.
Mwingine akiponywa tunashangilia.
When God delivers somebody, we celebrate.
Mwingine akimzaa fulani tunashangilia.
We celebrate.
Tunashangilia.
Celebrate. Tell your neighbor.
Tunashangilia. Mwambie jirani yako, shangilia, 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 mwambie shangilia, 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 shangilia,
Celebrate, neighbor. Celebrate. Tell your neighbor, celebrate. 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 Tell your neighbor, celebrate. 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 Hallelujah.
shangilia.
Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. He is
Yeye
and he lives.
anaishi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Woo! You may be seated.
Unaweza kuketi.
Psalm 116.
1-1.
Psalm 116.
Zaburi ya 116.
Psalm 116.
Zaburi ya 116.
From verse 12
Kuanzia mstari wa 12
up to 14.
mpaka 14.
Psalm 116.
Zaburi 116.
Psalm 116.
Zaburi ya 116
Verse 12 up to 14.
mstari wa 12 hadi 14.
Bible says this.
Biblia inasema,
How can I repay the Lord for all his goodness to me?
nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
In other words, how can I give thanks for what the Lord did for me?
Kwa maneno mengine, nimshukuruje Mungu kwa yale ambayo Bwana amenitendea?
How can I thank him for what he did for me?
Nimshukuruje kwa yale ambayo amenifanyia?
How can I celebrate God for the 10 years of Zion City Church?
Nimshukuruje Mungu na kumshangilia Mungu kwa miaka 10 ya kanisa la Sayuni?
How can I give back to him?
Nini nitampa yeye?
How can I celebrate him for what he did for me?
Namna gani nitamshangilia kwa kile alichonifanyia?
I'm excited about the question, but I'm so excited about the answer.
Mimi sifurahishwi sana na swali, nafurahishwa zaidi na jibu.
Because people can get the powerful question, no answer.
Lakini watu wanaweza wakatoa maswali ya nguvu kabisa yasiyo na majibu.
The psalmist say, I have some debt.
Mzaburi anasema mimi ninawiwa, nina deni.
I feel I have to pay something.
Nafikiri kwamba lazima nilipe kitu fulani.
I acknowledge publicly I received some grace.
Na ninakiri kwamba kwa hadharani kabisa ya kwamba mimi nina deni.
I publicly announce that I received some grace, specific grace.
Na ninatamka hadharani ya kwamba kuna aina fulani ya neema niliyo nayo.
I acknowledge that some good things has been done for me.
Ninakubali ya kwamba kuna mambo mazuri yamefanywa kwangu.
I'm here to be honest. God has been good for me.
Niko hapa niwe mwaminifu kabisa ya kwamba Mungu amekuwa mwema kwangu.
So I have one concern.
Na kwa hiyo nina ajali.
I have one question.
Ninalo swali moja.
How can I give thanks to him?
Namna gani nimshukuru yeye?
How can I repay to him?
Nini nimlipe?
How can I pay back to him?
Nimlipeje?
How can I be thankful to him?
Kwa namna gani nitakuwa mwenye shukrani kwake?
Good question.
Swali zuri.
Because each one of us have received some good thing from God.
Kwa sababu kila mmoja wetu amepokea mambo mazuri kutoka kwa Mungu.
Actually, we are the fruit of grace.
Kwa sababu sisi ni matunda ya neema.
And having receiving grace, we have to give back grace.
Na baada ya kupokea neema ni lazima tutoe neema.
Now, how and what should we do?
Lakini kwa namna gani tufanye hivyo?
Now, verse 13.
Mstari wa 13.
Shanda makrukutele baba. I will lift up the cup of salvation.
Nitakipokea kikombe cha wokovu.
Oh, hallelujah.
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 Bible says, nitakinyanyua kikombe cha ushindi.
Biblia inasema, I will lift up the cup of victory.
Nimepewa neema.
I've been given grace.
Nimepewa neema
I've been given grace
kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
from Almighty God.
Sasa mimi na deni.
So I'm in debt.
Nilipeje neema niliyoipewa?
How am I going to pay the grace which I've been given?
Sikia jibu.
Listen and answer.
Nitakinyanyua kikombe cha ushindi.
I will lift up the cup of victory.
In other words,
Kwa maneno mengine,
God has done great things for me.
Mungu amefanya mambo mengi kwangu.
God has given me a child.
Mungu amenipa mtoto.
I was barren, childless.
Nilikuwa tasa kwa neema.
How will I give thanks to him?
Nitamshukuruje basi?
How will I celebrate him?
Nitamshangiliaje?
I'll bring the baby in the church and lift him up.
Nitamleta mtoto kanisani na kumuinua juu.
David said, for sure God has did something great for me.
Daudi anasema, hakika Mungu amenifanyia mambo mazuri.
Now, how will I pay back?
Nitamlipaje?
How will I repay?
Nitamlipaje?
How will I honor him?
Nitamheshimuje?
How will I acknowledge his goodness?
Nitatamkaje na kutambua uzuri wake?
I will do one more thing.
Nitafanya jambo moja zaidi.
In other words, he will celebrate.
Kwa maneno mengine, atashangilia, atapiga kelele wazi wazi, ili kwamba kila mmoja ajue.
He will cry openly. He will let everybody know. He will let everybody know what happened.
Atataka kila mmoja ajue kilichotokea.
He will cry openly.
Atalia wazi wazi,
He will manifest. He will witness.
atalitangaza, atashuhudia, atatokeza, atainua
He will show up. He will lift up the fruit of the blessings.
matunda ya baraka.
How Zion Church will praise God for the blessings.
Namna gani kanisa tunamlipa Mungu kwa baraka anazotubariki?
They will come together and shout and lift up the name of Jesus.
Watakuja pamoja na kupiga kelele na kuinua jina la Yesu.
Say, this is what he did, this is what he did. They're going to say, this is what he did.
Watasema hiki ndicho alichofanya.
Brother, celebrate means
Ndugu yangu, kushangilia maana yake kupiga kelele, kutangaza,
to cry out, to publish, to make things known
kufanya vitu vijulikane wazi wazi
publicly what God has done for you in sign of humbleness to him.
kwa kile ambacho Mungu amekufanyia. Hiyo ni ishara ya unyenyekevu kwake.
And you should stand up and say, God, I praise you.
Ni lazima usimame useme, Mungu, ninakusifu, umefanya mambo mema kwangu.
You did good for me. You blessed us today. We celebrate.
Kuanzia leo tunashangilia, tunashangilia, tunashangilia.
We celebrate. We celebrate. Now, I want you to give God a loud shout, foolishness, madness for him only.
Sasa nataka ufike mahali umpigie Mungu kelele kama ni kichaa, kama mwenda wazimu, kama wewe wasi wa kutupwa.
Listen, before I do this, I want to explain you to this.
Nataka nielezee kwa namna hii.
Make it like a special offer to God in response to what he did.
Fanya kama toleo maalumu kwa Mungu, kama itikio lako ya kile ambacho amekufanyia.
Do something you never do, and you never do, and you never did.
Fanya kitu ambacho huwezi kufanya, hutakuja kufanya, na kabla hujawahi kufanya.
Celebrate him in a special way.
Hebu mshangilie kwa namna maalumu
You can't give a man such special way.
ambayo huwezi kumpa mwanadamu.
Wait, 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 wait.
Subiri, subiri.
Now, we're going to show the enemy, the world, and we'll say that we are foolish for him.
Tunataka kumwambia shetani pamoja na dunia ya kwamba sisi ni wapumbavu kwa ajili ya Mungu.
We say this is the way how we pay him for the goodness he did.
Hiki ndicho ambacho tunamlipa kwa wema aliotutendea.
I will count up to 10 years.
Nitahesabu mpaka miaka 10
Now you're going to pay for the 10 years God has did this.
na unakwenda kumlipa kile ambacho amekufanyia kwa miaka 10.
Year 1,
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane, mwaka wa tisa,
year 2, year 3, year 4, year 5, year 6, year 7, year 8, year 9, year 10.
mwaka wa 10.
Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa Pili,
Second Chronicles chapter 32 from 24 verse.
Nyakati wa Pili 32 tukianzia na mstari ule wa 24.
Second Chronicles chapter 32 from verse 24.
Mambo ya Nyakati wa Pili 32 kuanzia
In those days Hezekiah became ill
mstari wa kuanzia wa 24. Katika siku hizo Hezekia akaugua,
and was on the point of death.
akawa katika hatari ya kufa.
He prayed to the Lord,
Akamwomba Bwana,
who asked him and gave him a miracle sign.
naye akasema akampa ishara.
But Hezekiah's heart was proud, underline proud.
Lakini tatizo la Hezekia lilikuwa ni kiburi. Kwa hiyo pigia ule mstari kiburi.
But Hezekiah's heart was proud and he didn't know respond.
Hakujua kwa nini moyo wake umetukuka, umekuwa na kiburi,
He didn't respond to the kindness shown him.
hata akawa hasira juu yake.
No, he didn't respond to the kindness shown to him. Hakujibu kwa mema ameyotendewa na watu.
Yale aliyotendewa, itikio lake halikuwa zuri.
Therefore the Lord's wrath was on him,
Kwa hiyo hasira ya Bwana ikawa juu yake.
underline him,
Hayapigia neno yake
on Judah,
na Yuda.
underline Judah,
Kwa hiyo pigia mstari neno Yuda na pamoja na wenyeji wa Jerusalemu.
and Jerusalem. Then Hezekiah repented for all the pride,
Naye akatubu kwa ajili ya hasira na kiburi alichokuwa nacho.
as did the people of Jerusalem.
Ndivyo walivyofanya wenyeji wa Yerusalemu.
Therefore the Lord's wrath did not come upon them during the days of Hezekiah.
Kwa hiyo hasira ya Bwana haikuja juu yao katika siku za Hezekia.
This is the good news.
Hii ni habari njema.
A king called Hezekiah
Mfalme aitwaye Hezekia
was about to die.
alikuwa karibu na kufa,
Actually, God sent to him a message,
na Mungu akamtumia ujumbe.
a very tough message.
Ni ujumbe mzito.
Prepare your home, you're about to die.
Andaa nyumba yako, karibu na kufa.
I'm sure he did this. He took authority upon every demon.
Ninajua alichukua mamlaka dhidi ya kila pepo,
Because death comes from the enemy.
kwa sababu kifo kinakuja kutoka kwa adui.
But for this one,
Lakini kwa hiki
it's God's message himself.
ilikuwa ni ujumbe wa Mungu mwenyewe.
God spoke to Hezekiah, prepare your house, about to die now.
Na Mungu anamwambia weka mambo ya nyumba yako vizuri kwa sababu utakufa.
Hezekiah turned
Hezekia akageuka, akalia,
and he cried. Said, God, remember how I walked before you.
akamsema Mungu, kumbuka jinsi ambavyo nimeenda mbele zako.
And God told Isaiah, go back and tell him, I add 15 years to his life.
Na Mungu akamwambia Isaya, nenda kamwambie Hezekia, ninaongeza miaka 15 kwa maisha yake.
That was a great reason to celebrate.
Hiyo ni sababu kubwa sana ya kushangilia.
But instead of celebrating God's work,
Badala ya kushangilia kazi ya Mungu,
he received the delegation from Babylon.
akatuma ujumbe kwenda Babeli.
People come from Babylon.
Watu wakawa wanakuja kutoka Babeli,
He showed them the riches he had.
anawaonyesha utajiri alionao.
Instead of celebrating God,
Badala ya kumshangilia Mungu,
instead of being thankful to the Lord,
akaacha kuwa mtu mwenye shukrani kwa Mungu,
he just show up celebrating people.
akaanza kuwaonyesha watu wanavyoshangilia watu.
And Bible says, because his heart was proud,
Biblia inasema kwa sababu moyo wake ulikuwa na kiburi,
he responded bad to the goodness of God.
aliitikia vibaya ule wema wa Mungu.
In other words, my brothers and sisters,
Sasa muangalie dada zangu na ndugu zangu, sikiliza hili.
listen to this. Thankful heart is humbleness.
Moyo wenye shukrani ni unyenyekevu,
And everybody who is humble will be always thankful.
na yeye aliye mnyenyekevu siku zote atakuwa mwenye shukrani.
Because thankfulness means I was not capable by myself. Somebody did it.
Shukrani maana yake hivi kwamba haya mambo sikuyapata kwa nguvu zangu mwenyewe, yuko aliyenitendea.
Celebrating means this.
Na kushangilia maana yake iko hivyo
God, the last 10 years we exist,
kwamba miaka 10 ambayo tumeishi, Mungu, sio jitihada yetu, wewe ndiye uliyefanya.
it's not our effort. You made it. Every thankful heart, every humble heart will thank God.
Huo ni moyo wa shukrani. Kila moyo mnyenyekevu utamshukuru Mungu.
And when somebody don't thank God for his deeds,
Na kila mtu anapomshukuru Mungu kwa kile alichokifanya,
it means proud. It means to be proud or to have pride.
ni kufanya kwamba labda unakuwa na kiburi
It's like I'm capable.
kwamba ninaweza mwenyewe, nilifanya, akili yangu, familia yangu, mahusiano yangu, nilifanya bidii kazi na nilishika.
I made it. My mind, my family, my relationship. I worked hard and I get it. But for the one who is humble, he's going to say this.
Lakini yeye aliye mnyenyekevu anasema hivi, Mungu wangu, bila wewe sisingeweza, bila nguvu yako, bila uwezo wako, bila msaada wako nisingeweza.
Oh my God, without you, I couldn't make it. Without your effort, without your power, without your help, I'm incapable. Oh, I wish today every one of you will come back to the Lord and celebrate.
Ningetamani leo kila mmoja wenu atarudi kwa Mungu, amshangilie Mungu, ashangilie wema wa Mungu, ashangilie msaada wake, nguvu zake.
Celebrate the goodness of God. Celebrate His help. Celebrate His power. Now Hezekiah,
Kuna Hezekia
he didn't respond good.
hakuitikia vizuri.
The Bible says the wrath of God, the anger from the Lord.
Biblia inasema hasira ya Mungu, hasira, ghadhabu kutoka kwa Mungu, sikiliza,
Now, listen this, was upon him, upon his family,
ilikuwa juu yake, juu ya familia yake,
upon the capital city, Jerusalem,
juu ya mji mkuu Yerusalemu,
upon the nation of Judah.
juu ya taifa la Yuda.
This is a great revelation.
Huu ni ufunuo mkubwa.
In other words,
Kwa maneno mengine,
if Apostle Shumbusho don't be thankful to the Lord,
kama Mtume Shumbusho hawezi kuwa mwenye shukrani kwa Mungu, mtalaniwa
you will be cast. All of you.
ninyi nyote.
You don't understand what I'm saying.
Hamuelewi ninachokisema.
This man was a king.
Huyu jamaa alikuwa mfalme
His unthankful heart
na moyo wake usio shukrani
brought curse, brought God's anger, not only on himself,
kaleta laana, kaleta hasira ya Mungu, sio juu yake mwenyewe,
even on the city,
hata kwa ajili ya mji, hata kwenye nchi.
even on the country. What does it mean?
Ina maana gani?
If you father,
Kama nyinyi wa baba, nyinyi akina mama,
you mom, forget to be thankful to the Lord,
mkasahau kuwa watu wa shukrani kwa Mungu, hasira ya Mungu
the wrath of God will come upon you, your family, your city, even your country.
itakuja juu yenu, juu ya familia yenu, juu ya mji wenu, mpaka nchi yenu.
I have a challenge today for you.
Ninayo changamoto kwenu leo.
Go back home.
Rudi nyumbani,
Organize a special meeting.
fanya mkutano maalumu, leta familia yote, washongazi, wajomba, binamu,
Bring all family, cousin, aunt. Get one cow or one goat.
pata ng'ombe mmoja au mbuzi mmoja,
Organize a special feast of celebrating.
fanya sherehe ya kushangilia.
And tell them this.
Na waambie hivi, kwa miaka mingi Mungu ametufanyia mambo makubwa.
For years, God has done great things for us. We have been so ungrateful.
Tumekuwa watu tusio na shukrani, lakini leo tumekusanyika hapa kushangilia.
But today, we gather here to celebrate. Today, Here to pay back your goodness, oh God.
Tumekusanyika hapa kumlipa Mungu wema wako Mungu.
And we repent.
Tunamlipa,
We repent from the wrath.
tunatubu dhidi ya hasira,
In order the wrath of God to come out from our life.
ili hasira ya Mungu iondoke juu ya maisha yetu.
These things should be heard by every leader.
Hiki kitu lazima kisikiwe na kila kiongozi.
The president of Rwanda,
Ndio maana
the president of Rwanda
rais wa Rwanda
should hear this
lazima asikie hii,
and bring all Rwandese together
na walete wa Rwanda wote pamoja.
and say, you Rwandese, you survived.
Nasema nyie Wanyarwanda, nyie mlipona, mko hai,
You are still alive. Now me as your president,
na mimi kama rais wenu
I don't want to get God's wrath upon me and upon you.
sitaki hasira ya Mungu iwe juu yangu na juu yenu.
Now they come on a stadium,
Kwa hiyo mje
we're going to praise him, celebrate him for you to survive.
tumsifu, tumshangilie yeye kwa ninyi kuwa hai.
Listen, celebrate means I can do it.
Sikiliza, kushangilia maana yake siwezi kufanya mwenyewe,
Now, because I can't do it,
na kwa sababu siwezi kufanya,
God made it.
Mungu ndiye aliyefanya, na kwa sababu alifanya,
And because he made it, now here I am to say, thank you, Lord.
niko hapa kumwambia asante Mungu.
One time, 10 people, they were sick of leprosy.
Mara moja watu 10 walikuwa wagonjwa ukoma,
They came to see Jesus.
wakaja kumuona Yesu, wakamwangalia kutokea mbali sana, wakalia, wewe Bwana uturehemu.
When they look at him from so far, they cried out, Oh Lord, have mercy on us. Bible says, from far, he sent a word, go, go and show yourself to the priest.
Biblia inasema kutokea mbali akatuma neno, nendeni, nendeni mjionyeshe kwa makuhani.
While they were going,
Wakati wakiwa wanaenda,
meanwhile,
wakati wanaenda wakapona wote, kwa wakapona wote,
they was healed completely. One of them, but none of them,
lakini hakuna hata mmoja,
no, nine of them never came back.
9 kati yao hawakurudi.
Thank you. Woo, celebrate.
Asante.
9 never came back.
9 hawakurudi,
But one
lakini mmoja,
who was not a Jew,
na hakuwa Myahudi,
he was a Samaritan.
yeye ni Msamaria.
In other words, he recognized
Kwa maana nyingine alitambua
good was did for him without any rights.
hakuwa na haki yoyote yoyote kwa kile alichotendewa.
He was a stranger,
Yeye ni mgeni,
but he got grace from God.
lakini amepata neema kutoka kwa Mungu.
Because of his heart, he turned back to the Lord.
Kwa sababu ya moyo wake akageuka, akarudi kwa Bwana.
And the Bible says, he came celebrating.
Biblia inasema akaja anashangilia, akaja anashangilia, akaja anashangilia, akaja anashangilia, akaja anashangilia, paka
He came celebrating. He came celebrating. He came celebrating. He came celebrating. Until he fell down.
akamkaribia,
He fell down
akaanguka chini kwenye miguu ya Yesu.
on Jesus' feet. Listen what Jesus said.
Sikiliza, Yesu akasema, simama.
Jesus said, stand up. You were healed, 10 of you.
Mlioponywa mlikuwa 10.
Where is the 9 others?
Wale kenda wako wapi?
Is it you, the strange Samaritan, to come for thankful heart?
Ni wewe tu Msamaria mgeni ndiye unayekuja kushukuru?
For this reason,
Kwa sababu hii
stand up.
simama.
He never said you are healed.
Hakusema umeponywa, alikuwa tayari ameponywa.
He was already healed. He said, your faith
Akasema imani yako imekuokoa.
has saved you. Listen.
Sikiliza,
In other words, celebrate, take you to the next level.
kwa maneno mengine, shangilio inakupeleka katika kiwango kingine.
Celebration take you to a new season.
Kushangilia na kupeleka katika kipindi kipya.
When you celebrate, God appreciates.
Unaposhangilia, Mungu anashukuru naye anakupa neema iliyo bora,
He gives you a better grace, better than the first one you received.
neema iliyo bora kuliko ile uliyopokea kwanza.
This man was healed, and the other man was healed too.
Huyu mtu aliponywa, hata wale 9 waliponywa,
But because of him coming back,
lakini kwa ajili ya yeye kurudi,
because of his right heart,
Kwa sababu ya moyo ulio sawa,
he was shifted from healing to salvation.
akainuliwa kutoka uponyaji kwenda wokovu.
In other words, the 9 others, they were healed physically, still sinner.
Kwa maneno mengine, wale 9 waliponywa mwili, bado ni wenye dhambi.
But this one, from coming back, he said from healing to the salvation.
Lakini huyu kwa kurudi kutoka kwenye uponyaji kwenye wokovu.
Rashata baba baba. Roshoto soto. In other words, as you celebrate today for what happened lastly, God is preparing higher, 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 higher stuff.
Kwa maneno mengine, unaposhangilia leo kwa kile kilichotokea mwaka jana, Mungu anaandaa pa juu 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 zaidi, juu zaidi, juu zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Psalm 50, from verse 14 up to 15,
Katika Zaburi 50 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 15, Biblia inasema,
Bible says this: offer to the Lord
mtolee Bwana
a thanksgiving sacrifice,
dhabihu ya kushukuru,
comma, then call him in time of trouble.
alafu muite siku ya taabu.
Listen, listen.
Sikiliza,
He will deliver you,
atakuokoa
and then you will celebrate him again.
alafu utamshangilia tena.
Acha niseme mambo yale vizuri.
Okay.
Anza na kupana sadaka ya shukrani leo.
Start giving a thanksgiving offering today,
Ukishakupana sadaka ya shukrani leo, celebration leo,
and after giving a thankful sacrifice today,
unamweka Mwenyezi Mungu deni.
you are giving God a credit.
Sasa ukisha kufanya hivyo,
And once you do that,
wakati tabu itakuja mbele,
when trouble comes ahead of you,
welalamika tu.
you just cry.
Welalamika tu. Yeye atajibu
He is going to answer,
na utamsherehe tena.
and you are going to celebrate him again.
Na unalia tena.
And you'll cry again, and he will do, and you celebrate him again.
Anatenda, unamsherehe tena. Unasikia hiyo mchezo wewe?
Listen to that game again.
Unasikia hiyo mpira wewe?
That's the ball.
Unasikia kananda? Sikia kananda hii.
This is the football game now.
Inaanza hivi.
It starts like this.
Wewe una celebrate Bwana.
Unamshangilia Lord,
You celebrate the Lord
unamshangilia Bwana kwa ajili ya wema wake.
because of his goodness. And you offer him a thankful sacrifice.
Unampa dhabihu ya kushukuru.
Because you offer this,
Kwa sababu umetoa hii,
it becomes like a deposit
inakuwa kama amana kwa ajili yako.
for you. Next time, when you're in trouble, you cry up to him.
Wakati mwingine ukiwa kwenye shida unamlilia, na Mungu na anakumbuka dhabihu yako, anakukomboa.
And God remember your sacrifice. He deliver you. When he deliver you, you offer again.
Anapokukomboa unampa tena.
When your pain came, you cry again.
Muda wako ukifika unampa, anajibu, na wewe unampa, unampa, unalia, unashangilia, unalia, unashangilia, unalia, unashangilia, unalia, unashangilia, unalia, unalia, unashangilia, unashangilia, unalia.
He answer again, and you practice. You celebrate, you cry, you celebrate. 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 You celebrate. Hallelujah!
Hallelujah.
But listen.
Sikiliza, sikiliza.
Now listen. If you don't celebrate, you have no deposit.
Kama ushangilii, huna amana.
So don't cry.
Usilie.
If you don't celebrate, if you don't give
Usiposhangilia, kama hutoi ya kushukuru,
thanksgiving sacrifice,
kama hutoi dhabihu ya kushukuru,
in time of pain,
kipindi cha maumivu,
you don't have a deposit.
huna amana.
You will cry empty cry.
Utalia kilio tupu.
This is why today I'm here to tell you the truth.
Ndio maana leo niko hapa kukwambia ukweli.
God has made this true in my life. God has made this true in my life.
Mungu amelifanya hili kweli kwenye maisha yangu.
When I was a student,
Nilipokuwa mwanafunzi,
I cried up to him.
nilimlilia kila mwaka, nikafaulu.
Every year, I succeeded. When I was 22 years, thank you,
Nilipokuwa na miaka 22,
I was an engineer.
nilikuwa engineer.
My study was done.
Masomo yangu nimemaliza.
I was a young man, very smart,
Nilikuwa kijana mdogo mwenye akili sana, kiburi iko mbaya.
proud. Now in the last year,
Mwaka wa mwisho
I never forget that.
sitasahau hiyo.
God spoke to me and he said, Masasu,
Mungu akasema nami, akasema Masasu,
now the first year you cried, I helped you.
mwaka wa kwanza ulilia, nikakusaidia.
Second year, you cried, I helped you.
Mwaka wa pili ulilia, nikakusaidia.
The third year, you cried.
Mwaka wa tatu unalia, uko karibu na kumaliza.
Now you're about to finish. Will you stop begging and change your status?
Je, kwa nini usiache kuomba, badilisha hadhi yako?
Then he said, I know you're going to cry for job.
Akasema, najua utanililia kuomba kazi, na baada ya kazi
After job, you're going to cry for a wife
utamlilia, utaomba mwanamke na watoto,
and for kids and then for until you die.
alafu na vitu vingi mpaka unakufa.
God said, no, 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 no.
Mungu akasema hapana, hapana, hapana.
Change your mind.
Badilisha mtazamo wako.
Bible says, be thankful.
Biblia inasema uwe mwenye shukrani,
Be thankful.
muwe mwenye shukrani.
And by that time, from that time, I changed my mind.
Na wakati wote, kutokea wakati huo nikabadilisha mtazamo wangu.
When God did everything,
Wakati Mungu amefanya kila kitu,
before I moved to the second one,
kabla sijaenda kwa la pili, ninashangilia.
I celebrate. When I get my diploma, I celebrate.
Nilipopata diploma yangu nikashangilia.
When I get my degree, I celebrate.
Nilipopata degree yangu nikashangilia.
Before I get fiancé, I celebrate.
Kabla sijapata mchumba nikashangilia.
Before I get married, I celebrate.
Kabla sijaoa nikashangilia.
Before my wife get a child, I celebrate.
Kabla mke wangu hajapata mtoto nikashangilia.
Before the child grew up, I celebrate.
Kabla mtoto hajakuwa nikashangilia.
When he called me for ministry,
Aliponiita kwenye huduma nikashangilia.
I celebrate. After he called me, I celebrate.
Baada ya kuniita nikashangilia.
And now,
Na sasa
I celebrate.
nashangilia, nashangilia,
I celebrate.